Ukapata mwanya ya kuingia. Saa hii umefuruga Kenya Kwanza, na wewe ni mkabila yule number 1. Wakati ulikuwa ministers 6 na mlikuwa na Kenya Kwanza, iko na vyama hizi zingine hata Kalonzo na watu wengine. You took it and took to Nyanza on the tribal line. Tuliona mambo ya airport. Wewe una support hiyo Muhindi. Na tunajua vizuri kweli 2017 he financed you kwa uchaguzi. Sasa Adani umemfuata achukue mambo yote ya stima, achukue mambo ya insurance, ile imeletea watu shida saa hizi. Watu wanakufa kwa sababu ya dialysis nini. Umeleta program ya Asha, and I know you, all of you mko na shares huko ndani. Unasema hata mambo ya airport inatosha. Na Adani hajafanya makosa yote, ni wewe. Kwa sababu unajua ile pesa mnapenda sana ni ya mlango ya nyuma. I beg you, RailaOdinga, wewe mzee, why can't you leave Kenya in peace? Wacha Kenya ikae kwa amani. Don't koroga Kenya anymore. You have done it 5 times or 6. Give Kenya peace. Na sijui ni kitu gani nakujaga naye. Ruto, our president ambaye amekuwa mzuri na focus na watu yake na nini, umeingia umechanganya kila kitu. Sasa hiyo ndio unatawala. Hata isipokuwa president anasikia amekataa na Kindiki, wao walikuwa wametafuta candidate wako. Viti ya PS nasikia umepanga ukuwe 15. Mtu alikuwa nje, Your Excellency, huyu ndio ulituonesha tupigane na yeye kwa sababu anapigana na wewe kukosa kukua president. Sasa mko pamoja. I beg God to help you guys to see the light. Our president to see the light. And now imefika pahali watu wengi walikuwa wamenyamaza, but now people will talk. We cannot keep anymore kuongea mambo ya ukweli. Kwa hiyo tukikosa kuongea mambo ya ukweli, shida inaenda ikikua. Order imetoka na imetaja mambo mengi sana, unconstitutional, human rights na mambo mengi ndani. Sasa simuheshimu koti iende hearing, na kwa sababu order hiyo imetoka kwa Chief Justice, ile mawakili aliweka, ile majaji aliweka 3, and he is supposed to be sworn in by Chief Justice ama deputy wake. Tena umeanza vita na koti, mnasema ati mumemaliza kila kitu. Some lawyers interpreting on the tribal line, kwa laini za ukabila. And those people are saying that and commending as a lawyers. Kuna rekodi zao za wizi tutapeana, how they benefited themselves. And they are there for commercial only, not for anything else. Na wasifikirie Kenyans hawaoni. Ningeomba Kenyans na international wale wote mnaniangalia, wale walikuja kusupport serikali yetu ya UDA, 20 countries kutoka nje, ambaye nakuwa tukifanya kazi na nyinyi, Gikonyo na wengine wote, wale wa release statement London, wale wa release Australia, wale wa release statement on America, muendelee kutuombea and msijali mambo, Mungu ako nasi. Wakati mtu amepigwa ameondoka mpaka kwa kona is when God comes. These people fighting somebody who is sick, who was going on a stroke. Yeah? Kifua. Ugonjwa itakuja, itaweza kuja anytime. When you are in the bed, when you are in the car, when you are walking, and it will get you. Don't think you are not, you are special than the others. Kila mtu si special. And I want to remind you, kwa sababu Kenyans mkiingizwa na power na pesa, mnajisahau. We are all ready and we are mature to be harvested by God. Mungu anavuna mtoto wa wiki moja, mtoto wa mwezi moja, Anavuna akienda juu mpaka kwa president. Mungu anavuna kwa MPs, kwa nani? God.